Viongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ushirika wa Mpata katika halmashauri ya Busokelo mkoani Mbeya umebuni mbinu ya kuwasaidia wakazi wa kijiji cha Mpata kutatua kero za maji inayodumu tangu kuanzishwa kwa kijiji hicho miaka mingi iliyopita. Kanisa hilo limebuni mbinu ya kutega mabomba ya maji kutoka kwenye vyanzo vya maji vilivyo jirani na kijiji hicho na kuanzisha ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50. Amina Saidi anatuarifu zaidi kutoka Mbeya.
Tunafurahi sana, tulikuwa na shida kubwa sana kuchota maji.
Lengo la mradi huo ni kuwaondolea wananchi adha ya kutafuta maji umbali mrefu, hususan wakina mama ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakihaa kwenye milima na mabonde kuyasaka maji hayo.
Tulipochanga mchango, akaja mtu wa kutusaidia kuchukua maji, na sasa kule tumepata faida kubwa sana ya maji. Na sisi
Maji tunapata shida, tulikuwa tunaenda kwa mtoni, kako kasima kadogo tu, kuna milima, tulikuwa tunapanda milima kwenda kuchota maji na kubeba, tulikuwa tunachoka sana.
Na hitaji la maji kwa kweli tumepata shida toka huko nyuma, kipindi kirefu toka wazazi wetu wako hatuna maji hapo, na hasa zaidi ya kitongoji kimoja cha kama hawana maji kabisa. Wakati mwingine wanakaa miezi wiki 2 ndipo wanapata maji ya kuoga. Sasa kanisa, mchungaji Mwaihojo akawa ameanzisha kutuita sisi kama Wakristo kwamba jamani, kama kanisa tutoeje nuru kwa watu.
Mchungaji wa kanisa la KKKT usharika wa Upata Uswege Mwaihojo amesema kanisa limechukua hatua hiyo baada ya kuishirikisha serikali ya kijiji ambayo ilikubali na kuridhia kuundwa kwa kamati ya maji kusimamia mradi huo.
Hizo kamati kwa ajili ya kuchangisha. Hizo kamati zina ushirika kati ya serikali na kanisa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huo mradi unaendeshwa na serikali, lakini wasimamizi ni kanisa.
Katika kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati, mbunge wa jimbo la Busokelo Mheshimiwa Fred Mwakibete ameunga mkono jitihada za kanisa na wananchi kwa kuchangia vifaa yakiwemo mabomba yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10.
Kumwagilia bustani, lakini pamoja na mashamba yao, kwa sababu kule kulikuwa ni kilimo cha msimu mmoja tu. Kwa mfano mahindi iko mpaka mwezi wa 9 ama wa 10, lakini kama kata zingine kama Itete pamoja na Lupata wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo pia naamini katika kata hii ya Mpata watafanya kilimo cha umwagiliaji kupitia maji haya ambayo yamepatikana leo. Mrefu sana kupata vyanzo au kupata maji sehemu mbali kuliko eneo ambako wao wanaishi. Kwa muda utapatikana kwa ajili ya kufanya shughuli zingine za kimaendeleo.
Wananchi na kanisa wameonyesha jitihada, lakini kutokana na ongezeko la wakazi wa kijiji hicho, iko haja kwa serikali kufikiria kuukuza mradi huo ili uendelevu.